Yapo mambo mengi ambayo unabidi ufahamu na unabidi uelewe kwamba katika nyakati hizi na zama hizi yameshakwisha kuwapo, na unabidi uhitaji hekima kubwa sana katika kuhitaji kuwa huru na kuendelea kulinda neema ambayo umepokea, neema ya wokovu. Na hata kama hujapokea neema, lazima ujue kwamba bila kuipokea neema ni vigumu kuona uzima wa milele na kuirithi ahadi ambayo Yesu Kristo ametuachia. Leo nahitaji nikapate kusema na wewe, nikapate kufundisha kwa ajili ya jambo moja, ili kupitia jambo hilo ukapate kuendelea kubarikiwa na kuendelea kuwekwa huru kweli kweli. Maana wanasema mwana akiweka huru ameweka huru kweli kweli. Nataka niongelee nguvu ya hekima na ufahamu katika kuharibu mifumo ya kipepo. Nguvu ya hekima na ufahamu katika kuharibu mifumo ya kipepo. Kuna tofauti kati ya ufahamu au maarifa. Tumekuwa tukiongelea sana maarifa ya kimungu, lakini pia kuna nguvu za kimungu. Watu wengi tumekuwa tukiwashuhudia, unaweza ukawa unawaombea, lakini baada ya siku yale mapepo au vile vifungo vinarudi. Kwa nini? Kwa sababu kinachoweza kuharibu mifumo ya kipepo ni ule ufahamu, yale maarifa ambayo mtu alionayo. Kwa nini nakufundisha somo hili? Nakufundisha somo hili ili ukapate kuelewa na kutambua na uanze kushughulika kwamba kumbe mifumo ya kipepo, mifumo ya uovu itaondoka kwako katika maisha yako baada ya kuwa na hekima na ufahamu, baada ya fahamu zako kushibishwa, baada ule uelewa wako wa kumwelewa Bwana, ule uelewa wako wa kumwelewa Mungu kuongezeka, kumjua zaidi na kumfahamu zaidi. Kitabu cha Ayubu 28:12. Bali hekima inapatikana wapi na mahali pa ufahamu ni wapi? Mwanadamu hajui thamani yake, wala haionekani katika nchi ya walio hai. Sasa hapa tunaulizwa hekima inapatikana wapi na mahali pa ufahamu ni wapi? Ukienda mstari wa 20 anasema, basi hekima yatoka wapi na mahali pa ufahamu ni wapi? Kwa kuwa imefichwa mbali na macho ya wote walio hai, na kustirika na ndege wa angani. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye aijuaye njia yake, naye anajua mahali pake. Na jawabu la maswali hayo yote ni mstari wa 28 mwisho, nasema, kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima, na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Kwa hiyo kumbe hekima na ufahamu, ili uweze kupata hekima ya kimungu, ili uweze kuwa na hekima ya mambo ya rohoni, lazima umche Mungu. Na ili uweze kuwa na ufahamu zaidi wa mambo ya rohoni, lazima ujitenge na uovu. Sasa kumcha Mungu, kumbe kumcha Mungu ndiyo hekima. Yaani ili mtu apate hekima ya kimungu, ili mtu apate hekima ya kimaamuzi, ili apate hekima zaidi katika njia zake zote, lazima amche Mungu. Sasa ni nini maana ya kumcha Mungu? Ili tudili na msingi zaidi ili kupata kubarikiwa. Kumcha Mungu, nini maana ya kumcha Mungu? Tunapata kujibiwa na kitabu cha Mithali 8, Mithali 8:13. Kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Unahitaji kuwa na hekima ya kimungu, unahitaji kuwa na maamuzi ya kimungu, unahitaji kuona sawasawa na Mungu anavyokusudia uone, unahitaji kuamua sawasawa na Mungu anavyokusudia uamue. Kwa hiyo inabidi uchukie uovu, kuchukia kiburi, majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Kwa hiyo kumbe kumcha Mungu ni kujitenga na kuchukia uovu, kuchukia kiburi, kuchukia majivuno na njia mbovu. Kwa hiyo mtu anahitaji kuwa na roho ya hekima, mtu anahitaji kuwa na roho ya hekima, kuamua sawasawa na mapenzi ya Mungu. Lazima kwanza awe ni mtu mwenye kumcha Bwana. Lazima awe ni mtu mwenye kunyenyekea. Lazima uwe ni mtu mwenye kupenda kufundishwa. Lazima uwe ni mtu mwenye kuishi katika maombi.
Lazima uwe ni mtu mwenye imani, mtu mwenye kumcha Bwana. Kwa hiyo unahitaji neema zaidi, roho ya kumcha Bwana ili ukapata kuwa na hekima. Unahitaji roho ya kumtumikia Bwana ili ukapate kuwa na hekima. Ipi ni nguvu ya hekima na ufahamu katika kuharibu mifumo ya kipepo? Kwa faida za kumcha Bwana, ukiwa na mtu mwenye kumcha Bwana, ukiwa ni mtu mwenye kujitenga na kuchukia uovu, kuchukia kiburi, kuchukia majivuno, kuchukia njia mbovu, faida yake unapokea neema, unapokea kibali, unapokea upendeleo, unapokea kuinuliwa, kwa sababu ukinyenyekea Mungu anakuinua. Utapokea kibali katika huduma yako, utapokea kibali katika kazi yako, utapokea kibali kila unapoingia. Unapewa siri njia za Mungu, kwa sababu anasema siri zake zinao wamchao Bwana. Siri za Mungu zinao wanaomcha, watu wanaochukia uovu, watu wanaochukia kiburi, watu wanaochukia majivuno. Maanake Mungu anawajulisha njia zake, na Mungu akikujulisha njia zake maanake amekupa faida, na kwenye kukujulisha njia zake maanake ndiko unazidi kujengeka hekima, kwa sababu kumcha Bwana ndiyo hekima. Lakini pia kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Kwa unavyokuwa unajitenga na uovu, unazidi kuwa na ufahamu, unazidi kuamua sawa sawa, unazidi kuelewa sawa sawa na Mungu anavyohitaji uelewe. Ufahamu ni uelewa usiokuwa wa kawaida juu ya mambo ya Mungu. Ukiwa katikati na ndani ya uovu, ni vigumu kuelewa na kuacha dhambi. Kijana, ukiwa katikati ya kundi ambalo ni wavuta bangi, walevi, wazinzi, ni vigumu kuacha dhambi, kwa sababu utakuwa unaona kama vile unachokifanya kiko sawa. Kwa nini? Kwa sababu hujajitenga na uovu. Kwa hiyo mtu anaweza akaa na kufundisha umuelewi. Kwa nini? Fahamu zako hazifunguliwi. Kwa nini? Kwa sababu hujajitenga na uovu. Kwa ili uweze kuelewa zaidi mambo ya kimungu, ili uweze kuelewa zaidi mambo ya rohoni, lazima ujitenge na uovu. Ili uweze kuelewa zaidi na kujitenga na kila aina mfumo wa kipepo, lazima kwanza wewe ujitenge na uovu. Kwa sababu ni vigumu kukaa katikati ya mfumo, ni vigumu kukaa katikati ya marafiki watano ambao hawaombi, alafu unahitaji kuwa mwanaombi mkubwa. Hapana. Ni vigumu kukaa katikati ya watu ambao ni wambea, alafu uje kuelewa kwamba umbea ni dhambi. Fahamu zisipofunguliwa ni vigumu kubadilisha mtazamo. Ndio maana unaweza ukajikuta una mtazamo asi, mtazamo chanya. Kwa nini? Kwa sababu fahamu zako hazijafunguliwa. Kitabu cha Luka 24:45, Yesu mwenyewe baada ya Yesu Kristo kufufuka, alivyokutana na wanafunzi wake akawafungua akili zao ili wapate kuelewa na maandiko. Anasema ndipo akafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Ninakuombea hata wewe, pengine unaweza kuwa umeshika maandiko, una maandiko, unashika maandiko ya kujilinda. Ni kijana, unashika maandiko ya kujilinda ili uendelee kufanya uovu. Unashika maandiko ya kujilinda ili uendelee kukaa katikati ya uovu. Lakini kumbe andiko lile hujalielewa kwa sababu akili zako hazijafunuliwa ili upate kulielewa andiko. Nami nakuombea upate kufunguliwa fahamu zako ili ukapate kuilielewa na maandiko, ukapate kuelewa maandiko yana maana gani. Kwa ufahamu na maana kubwa sana. Ufahamu au akili zako zinabidi zipate matunda, zishibishwe, zielewe jinsi gani Mungu anahitaji uende, jinsi gani mifumo ya kipepo, jinsi gani ulimwengu huu umejaa uovu, na uweze ukashinda uovu mpaka ujitenge na uovu, mpaka uwe mbali na uovu. Kwa kuwa na ufahamu ni kujitenga na uovu, kuishi maisha ya utakatifu, kuwa makini na kila kitu unachokiruhusu na unachokikubali katika maisha yako. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye unahitaji ufahamu, lazima mtu huyu anahitaji kufundishwa. Ni mtu ambaye anahitaji kufundishwa, ni mtu ambaye yeye amejithabiti kuhitaji kupata maarifa ya kiroho zaidi. Kitabu cha Mithali 1:29 hadi 33. Kwa kuwa walichukia maarifa, maana ukichukia maarifa fahamu zako haziwezi kufunguliwa. Kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana, hawakuchagua kujitenga na uovu, hawakuchagua kuuchukia uovu, hawakuchagua kuchukia kiburi, hawakuchagua kuchukia kiburi. Hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote. Kwa hiyo watakula matunda ya njia zao, watashiba mashauri yao wenyewe.
Nataka nikuombee kwenye neno hili sipate kukukuta, kwa sababu ukifika hatua ambayo unachukia maarifa, upendi kufunguliwa fahamu, upendi kuelekezwa, upendi kuonywa, unajikuta unakula katika njia zako, unapata matunda sawasawa na njia zako. Unaweza ukaingia kanisani, lakini kwa sababu maisha yako ya siri ni ya uovu, bado ukajikuta unazidi kutengeneza kesho yako iliyo mbaya zaidi. Kwa hiyo watakula matunda ya njia zao, watashiba mashauri yao wenyewe, maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Ninakuombea uwe ni mtu mwenye kuhitaji kufundishwa, uwe ni mtu mwenye kuonywa, ukubali maonyo ya kimungu, ukubali kupewa maarifa, ukubali kufunguliwa fahamu zako ili ukapate kuelewa, ujitenge na uovu, usikae katikati ya watu ambao bado ni watu ambao ni watu waovu, kwa sababu kaa katikati ya uovu huwezi ukajua kwamba unachokifanya ni uovu. Kwa kuna nguvu, nilikuwa naweka msingi, nataka nikuelezee ili upate kuelewa sasa kwamba ipi ni nguvu sasa ya hekima na ufahamu. Hapo nyuma nilikuwa nakuelezea kwamba kumbe ili upate hekima lazima uwe na roho ya kumcha Bwana, na ili upate ufahamu lazima ujitenge na uovu. Kwa kuna watu wengi ambao wako katika kanisa na wengine wako nje ya kanisa, ni watu ambao wamesoma maandiko, wamesoma Mwanzo hadi Ufunuo, lakini bado hawajajitenga na uovu. Na kusi wewe upate kujitenga na uovu, upate kuchukia uovu, upate kuchukia kiburi, upate kuchukia maisha na mifumo ya mienendo ya dunia hii, ili upate kuwa na hekima na ufahamu. Kuwa na hekima na ufahamu ndio njia ya kujitenga na mifumo ya uovu. Sikiliza kijana, sikiliza mama, sikiliza baba, kwa sababu kizazi hiki ni kizazi cha uovu, na kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Ulimwengu ni uovu. Ukiambiwa kushinda ulimwengu ni mfumo wa uovu. Kizazi hiki na nyakati hizi zina vinasaba vya uovu. Ni vigumu kushinda vinasaba vya uovu. Ni vigumu kushinda vinasaba uchocheo wa mwili pasinapokuwa na hekima, nguvu ya hekima na nguvu ya ufahamu, pasinapokuwa na roho ya kumcha Bwana, pasinapokuwa na roho ya kujitenga na uovu. Jitenge na uovu. Kwa ukiwa na nguvu ya hekima na ufahamu, nguvu ya hekima na ufahamu inaharibu mifumo ya kipepo iliyoshikilia maisha yako. Mifumo ya kipepo inaharibiwa na ufahamu. Unapoanza kuelewa, unapoanza kutambua, maana yake unaanza kufunguliwa. Ulikuwa ujue, ulikuwa ni kijana, wengine labda ulikuwa una beti, ulikuwa unashiriki uzinzi, ulikuwa mtu anazini, kuna vijana wengine unaweza kuwa labda una date lakini bado ni mtoto mdogo una date na hujui kwamba kuna madhara ya kudate. Labda unaweza ukawa unashiriki uzinzi, wengine washiriki kwenye ndoa zao, haujui kama ni kwa namna gani unazidi kushiriki. Lakini unaenda kanisani unaomba, unaombewa, lakini unajikuta hauachi. Kwa nini? Unabidi ufunguliwe fahamu zako ili uweze kushinda mifumo ya kipepo, ili uweze kushinda mifumo ya kichawi na kiganga. Lazima upate ufahamu, upate kuelewa, upate kutambua. Je, ni bidii ipi ulionayo kuweza kupata ufahamu, kutambua na kuelewa? Lazima uwe na bidii, sio tu unakaakaa alafu tu unahitaji kwamba Mungu ashuke ndo kwamba kuna watu wengine ambao labda unaweza kuwa unafanya vitu vya ajabu alafu unasema hadi Mungu anajua. Kwenye uovu wako usimshirikishe Mungu. Wewe unabidi ukae chini usikilize na ufundishwe, upewe fahamu za kile upate kufundishwa. Kitabu cha Mithali 8:17. Sasa wewe ni juhudi ipi ulionayo? Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Sasa wewe una bidii ipi kujitenga na uovu? Wewe una bidii ipi kuchukia uovu? Wewe una bidii ipi kuhitaji hekima na ufahamu ili kujitenga na hivyo vitu ambavyo vinakushambulia? Una bidii ipi? Unabidi uwe na bidii. Ninakuombea uwe na bidii ya kumtafuta Mungu, uwe na bidii ya kuwa na kiu ya maarifa, kwa sababu kizazi hiki kina bidii kumtafuta Mungu, lakini si katika maarifa. Na kwa maana hiyo adui amewachukua mateka, amechukua watu mateka. Ni watu wa kanisa, lakini wamechukuliwa mateka. Kwa nini? Kwa sababu hawana maarifa, wamekosa kuwa na maarifa. Kitabu cha Samueli wa kwanza 2:30.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Cha ajabu ni kuwa katika nyakati za leo watu wengi wanaweza kaingia kanisani, lakini watu ambao wanamdharau Mungu. Kwa sababu unakuta mtu anaweza akatoa sadaka, lakini sadaka amepata kwa ametoka kuzini, ameenda kumtolea Mungu sadaka. Manake wanamuona Mungu ni kitu yani ni Mungu wa kupokea vitu vya aibu. Sasa ikiwa unafanya vitu kama hivyo na mdharau Mungu, hata umheshimu Mungu, unaingia kanisani kwa mienendo isiyokuwa ya kawaida, vitu vya asirini. Unaingia kanisani ili uonekane umeingia kanisani, lakini sirini hauna toba ya kweli. Je, ni kiu ipi ulionayo ya kuhitaji zaidi kujitenga na uovu ili upate hekima na ufahamu? Uwe na ni kiu ipi ulionayo wewe ya kuhitaji kumcha Mungu? Ni kiu ipi unayoonyesha kumheshimu Mungu ili na yeye akuheshimishe, ili na wewe akuheshimu? Mara nyingi tumekuwa, kwa nini watu hawapati msaada wa kimungu? Kwa sababu tumeenda mbele za Mungu kwa namna ya kumdharau. Unaenda mbele za Mungu kwa namna ya kumdharau, unamtolea vitu vya kumdharau. Wengine wanaweza hata wakawa wanaimba, lakini mle mle kwenye kuimba, kumbe mle mle ndio wameshatoka kuzini, alafu ndio wanaingia kuimba. Anasema anawaheshimu wanaomheshimu, wanaomdharau watahesabiwa kuwa si kitu. Ninakuomba, ninakuombea upate kuwa ni mtu mwenye kumheshimu Bwana, uwe na kiu ya kumcha Bwana zaidi, uwe na kiu ya kumtumikia Bwana zaidi, ujitenge na kila aina ya uovu, ili mifumo ya kipepo iliyoshikilia maisha yako iondoke katika maisha yako. Jambo la pili, nguvu ya hekima na ufahamu katika kuvunja na kuharibu mifumo ya kipepo ni kupata haki yako. Ukiwa na hekima ya kimungu na ukiwa na ufahamu, ni vyepesi kupata haki yako. Mtu yeyote asiye na hekima na ufahamu ni vigumu kupata haki yake. Ndio maana watu wengi wa kanisa wana Mungu lakini hawana hekima ya Mungu. Na hii hekima na ufahamu manake inakusaidia kuziishi kanuni za kimungu. Inasikitisha sana kwenye kizazi hiki, kwa sababu ni kizazi ambacho hakina hekima ya Mungu, hakina ufahamu wa Mungu, lakini kina Mungu. Nikaa nashangaa sana kwenye kizazi hiki, nikaa namuuliza Mungu sana kwamba kwa nini watu ambao wameokoka hawana kanuni ya Mungu ya kupata labda mafanikio, kuendelea, lakini wana Mungu. Lakini hawa watu wa nje wao wanahitaji tu kanuni, hawamtaki Mungu. Yaani haya maisha ni ajabu sana. Yaani kuna watu ambao wana kanuni afu hawana Mungu, lakini kuna watu ambao wana Mungu ila hawana kanuni. Kwa nini? Kwa hao ambao wana Mungu hawana kanuni, mbingu wataiona. Mbingu utaiona, lakini manunguniko yatakuwa mengi. Manunguniko yatakuwa mengi. Hao ambao wana kanuni hawana Mungu, hatuioni mbingu kwa kanuni, bali tunaiona mbingu kwa kumkiri Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, na vingine vyote tunaongezewa. Ndio, kwa sababu unaziishi kanuni utabarikiwa, utapata magari, utapata nyumba, lakini sio tiketi ya kuiona mbingu. Kwa hiyo wewe utakuwa na kanuni utabarikiwa, lakini mbingu hautaiona. Huo ndio utofauti. Kwa hiyo ukiwa na hekima na ufahamu, mimi ninakufundisha ili ukapate kuviishi vyote, uwe na Mungu na uwe na kanuni za Mungu, ili usiishi kwa manunguniko. Kitabu cha Isaya 43:26. Isaya 43:26. Unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Hebu nikuhoji kwamba kuna mtu ambaye anaweza akamhoji mtu bila kuwa na kanuni na sheria. Yaani uingie mahakamani uanze kumhoji mtu bila kujua sheria na kanuni? Hapana. Ili andiko inasema unikumbushe. Una haki ya kumkumbusha Mungu, una haki ya kumhoji Mungu. Sasa watu wengi hawajui kumhoji Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hawana kanuni. Na Yesu Kristo mwenyewe anasema maneno yangu yakikaa ndani mwenu ombeni lolote. Manake kanuni ya kwenda mbele za Mungu, Mungu anasema naliangalia neno langu, na neno la Mungu ndiyo sheria.
Kwa hiyo ukiwa na hekima na ufahamu wa neno la Mungu, maana yake ni vyepesi kupata haki yako. Unaweza kumkumbusha Mungu, unaweza kuhojiana na Mungu, alafu unaweza ukaelezea mambo yako na ukapewa haki yako. Kwa nini upewe haki yako? Kwa sababu hujui jinsi ya kuhojiana na Mungu, hujui jinsi ya kumkumbusha Mungu. Unaweza ukamkumbusha Mungu lakini hujahojiana na Mungu, hujui jinsi ya kuelezea mambo yako. Kwa nini una hekima na ufahamu? Upate kuwa na hekima na ufahamu ili ukapate kushinda zaidi. Kwa mtu yeyote anayehojiana lazima anajua sheria. Upate kuwa ni mtu mwenye kujua kanuni za kimungu kwa kupata nguvu ya hekima ya kiroho, ufahamu wa kiroho zaidi. Jambo la tatu, nguvu ya hekima na ufahamu katika kuvunja minyororo na vizuizi vya kipepo ni kupata kibali. Ukiwa na hekima na ufahamu, maana yake utapata kibali katika kila jambo utakalolifanya, utakalowekea mkono, katika kila jambo utapata kibali, maana yake unapokea neema. Kitabu cha Mithali 2:6. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Mungu ndo hapa huwa anawapa watu hekima, anawapa watu hekima, na hekima hiyo lazima inakusaidia kupata kibali mbele za watu. Utajua jinsi ya kutoka na kuingia. Sulemani, Bwana akamuuliza akamwambia Sulemani, omba lolote unalolihitaji kwangu utapewa. Sulemani anavyoangalia mbele akaona chumba kimoja kina magari, kina utajiri, chumba kingine kina mamlaka zisizokuwa za kawaida, chumba kingine kina vitu vizuri, lakini chumba kingine kilikuwa na hekima na busara. Akamwambia, mimi Mungu nahitaji unipe hekima. Mungu akamwambia, umeomba jambo jema, na kwa sababu umeomba hekima, hivi vyote utapata kupewa. Na upate hekima, omba hekima. Shida unavyoenda mbele za Mungu, wewe unaomba vitu, ukipewa hata vitu umepewa labda fedha zitaisha, lakini hekima haiishi. Hekima itakusaidia kupata vitu vingi zaidi. Hekima, ukipata hekima upata kibali, utajua jinsi ya kuingia na kutoka ndani ya watu. Lakini nguvu nyingine, jambo lingine kwamba utapata kufanikiwa katika kila uliombaro na kila ulifanyaro, utapata kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu hekima itakaa ndani mwako, ufahamu utakuwa pamoja nawe, hautokuondokea. Maana yake utapata kufanikiwa katika kila jambo utakalolifanya. Kitabu cha Yoshua 1:8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Maana yake unavyokuwa unaendelea kuishi na hekima, unavyokuwa unaendelea kuishi na neno la Mungu ndani mwako, ule utu wa ndani unaendelea kushibishwa. Maana yake utapata kuendelea kuomba, utapata kuendelea kuishi sawasawa na neno linavyokuelekeza uishi, na ndivyo utapata kuendelea kufanikiwa zaidi. Utafanikiwa mjini, utafanikiwa mashambani, utafanikiwa katika kila jambo. Na jambo la mwisho, ukiwa na hekima na ufahamu, nguvu yake utatembea katika mamlaka kamili. Utatembea katika mamlaka kamili kwa sababu utakuwa unatambua, unaelewa. Ni vyepesi kutambua ile ya adui, ni vyepesi kutambua adui anapanga nini katika maisha yako, ni vyepesi kutambua ni kipi kinakuja mbele yako. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu na hekima na ufahamu. Ninakuombea katika jina la Yesu, neema ya Mungu ikuhifadhi, rehema zake zikuhifadhi, neema na neema zipate kukufundisha kukataa ubaya, neema na rehema zaidi zipate kuwa karibu nawe. Ninakuombea kibali, ninakuombea neema ya kuhitaji kufundishwa, ya kuwa na mwanzo mpya. Acha, acha, acha mwenendo ya kidunia, kwa sababu vina mwisho wake. Mwisho wa mienendo ya kidunia, mwisho wa dhambi ni mauti. Kuingia kanisani sio tiketi kwamba ndo tayari umeshaiona mbingu. Umeingia kanisani kuendelea kujitakasa, kuendelea kuangalia mwenendo wako ukoje, kwa ajili ya kuitimiza kusudi ambalo Mungu amekuchagua wewe. Ninakuombea upate kutambua kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani mwako. Ninakuombea upate kuishi katika maisha ya hekima na ufahamu, kwa sababu katika kizazi hiki ni kizazi cha uovu. Ninakuombea ujitenge na marafiki ambao Ni marafiki wasiofaa kwako, ni marafiki ambao wanakupeleka kwenye uovu, ni marafiki ambao hawakusogezi karibu na Mungu. Ninakuombea na nawakemea katika jina la Yesu. Ninakuombea upate kuishi maisha ambayo ni ya kuhitaji zaidi neema ya unyenyekevu, ni ya kuhitaji zaidi neema ya kufundishwa, ni ya kuhitaji zaidi neema ya maombi, katika jina la Yesu Kristo, na Bwana akuvushe.